Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nyingine tena, ni nzuri ya kisasa kabisa. Nyumba yetu na vyumba viwili, chumba kimoja ni self na chumba kingine ni single, ikiwa na sebule, jiko pamoja na choo cha public. Kwenye video hii nitakuonesha ramani moja, lakini pia ikiwa na muonekano tofauti tofauti, kwa maana muonekano zipo aina mbili. Kwa hiyo nafikiri umeona kwenye picha tangulizi hapo, ila hapa nitakuja nikuelezee ya kwanza ambayo ni hii, lakini pia nitakuja nikuelezee nyingine ambayo itakuja hapo baadaye. Nikukumbushe tu unatakiwa kutufollow mtandao wote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, lakini pia hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu kwa jina la Makazi Mpanda ili uendelee kupata updates kila tunapokuwa tunaweka ramani zetu. Sample ya ramani ndio kama hii hapa, na kama ambavyo unaweza kuiona mpangilio unavutia, mpangilio ni mzuri, na jumla ya vyumba viwili vimehusishwa. Chumba kimoja ni master, chumba kimoja ni single bedroom, ina jiko pamoja na choo cha public, bila kusahau sebule kubwa ya nafasi ya kutosha. Kwenye hii ya kwanza ina mlango mmoja wa kuingia ndani. Ile ya pili yenyewe ina milango miwili, kwa maana kuna mlango upande wa jikoni na mlango upande wa mbele wa nyumba. Kwa hiyo hapa ukiangalia kwenye sebule tumeweza kuipa nafasi kubwa ambayo sio kubwa sana, kwa sababu kulingana na matumizi ya jengo hili tumelitengeneza kuhakikisha kwamba muhusika au mteja wetu alikuwa na malengo ya kufanya biashara kwenye hii nyumba, kwa maana ni iwe nyumba ya kupangisha. Kwa hiyo hatukuweza kuzingatia kwamba tuweke sebule kubwa sana, kwa sababu ni sebule ambayo ni ya kibiashara. Kwa hiyo tuna sebule nyingi ambazo tunazitengeneza kwa ajili ya biashara, unategemea na watu ambao wewe unaenda kuwapangishia. Kwa hiyo uwezo ukawa unahitaji kuwapangishia watu wa kawaida na ukatengeneza sebule kubwa, lazima itakuwa haina matumizi kwa namna moja au nyingine, ila utaweza ukifanya kuwa kubwa ila kiasi chake, kuhakikisha kwamba muhusika anaweza kuitumia kila eneo ambalo linakuwa limedesigniwa kwenye ramani hii, hasa upande wa sebuleni. Na ukija pia jikoni napo tumeweza kuweka nafasi ya kawaida, sio kubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata namna ambavyo tunatumia majiko yetu, tumekuwa tukitumia meza ambazo zinakuwa na makabati ndani yake. Kwa hiyo hizo nazo zinakuwa zinasaidia kuhakikisha kwamba mtu anaweza akahifadhi baadhi ya vyakula ambavyo anakuwa akivitumia au vitu anavyovitumia kuandaa chakula chake. Sasa ukija kwenye upande wa bedrooms, mtu atakapoingia upande wa bedrooms kwanza atakutana na choo cha public, lakini pia atakutana na veranda na corridor nyingine ya kuelekea upande wa vyumbani. Hii sio imewekwa tu kwa sababu ya urembo, lakini pia kwa sababu ya kuimarisha usalama wa jengo, kwa sababu mtu anayeingia kwenye nyumba hii ni ngumu kuweza kuelewa nyumba ina mpangilio gani, kwamba kipi kiko wapi na kipi kiko wapi, kwa sababu sasa hii inakuja kuleta hali nzuri kwenye nyumba. Unaona kwa mfano kwa hapa, hizi ndio picha za muonekano wa 3D za jengo letu lile, na hapa najaribu kufupisha kidogo ili uweze kunielewa zaidi na uweze kupata wasaa kutizama na ile nyingine ambayo naenda kukuonesha hapo mbele. Nikirejea kwenye ile corridor, nafikiri ramani itakuja hapo mbele tena, nitakuelezea na utapata kuiona vizuri. Ile corridor kwanza, usalama unakuwa ni wa hali ya juu, kwa sababu mtu anayeingia kwenye nyumba yako ni ngumu kuweza kujua mpangilio wa nyumba yako. Kwa hiyo hata kama kuna jambo baya ambalo atakuwa amedhamiria kulifanya, itakuwa ni rahisi sana wewe kuweza kugundua au kushtukia, kwa sababu lazima litamchukua muda kwanza yeye kuweza kuelewa mpangilio wa nyumba hii ili aweze kutekeleza azimio lake. Kwa hiyo hapa mpangilio wetu tumeweza kutengeneza kwa namna hii kwa madhumuni hayo, lakini pia kuongeza muonekano. Muonekano unakuwa mzuri na unapendeza baada ya nyumba kuwa na kona kona nyingi sana ndani. Hata mgeni anaingia atakuwa anahisi kweli yuko katika nyumba ya aina yake, sio nyumba zile ambazo anakuwa amezizoea. Na ukija kwenye master bedroom yetu ina nafasi kubwa ya kutosha kabisa na ina dressing room yake. Kwenye hii nyumba bora ya kwanza hii, nafikiri unaweza ukarejea kwenye sample ya ramani pale ukaweza kutazama vizuri. Hii ina master bedroom yake ambayo ni complete, na ukija kuangalia ni chumba ambacho kina nafasi kubwa, nafasi ya kutosha, sababu hata kama mtu anakuja anapanga, basi aweze kupata huduma zote ambazo anakuwa anazihitaji akiwa ndani. Kwa hiyo anaweza akawa ni mtu ambaye ana familia ndogo, familia yake wengine wakakaa kwenye chumba cha single kwa maana ya watoto, kama mtu na mtoto mmoja wawili, na wewe na mkeo mkakaa kwenye chumba hichi cha master na mkajinafasi na kila kitu mkakipata humo bila kuleta usumbufu kwa namna moja au nyingine kwa sehemu zingine. Kwa hiyo hata population pia ya kwamba mpishano mpishano utakuwa ni mdogo sana. Na kumbuka hata choo cha public pia kimeweza kuwekwa eneo karibu na choo na chumba cha single. Kwa hiyo hawa watu ambao wanaishi kwenye chumba cha single, huduma ya choo watakuwa wakipata kwa haraka, na pale watakapokuwa wakihitaji wanaipata kwa wakati, kwa sababu ipo karibu. Na kumbuka choo cha public sio kwa ajili ya wageni.
Hili nimekuwa nikilizungumza mara kwa mara, na pia chumba cha single sio kwa ajili ya wageni. Kuna nyumba ya wageni, hakunaga chumba cha wageni, kwa sababu sio kila mgeni anayeingia kwenye nyumba yako basi ana nia njema. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana na wageni wako. Wengi unachotakiwa kukifanya ni kwamba hakikisha unapojenga nyumba yako, jenga nyumba kwa ajili ya familia yako. Lakini kama unajua kutakuwa kuna wageni wanatembelea nyumba yako, basi hakikisha unakuwa na nyumba zingine za nje, at least hata vyumba viwili kwa ajili ya wageni. Hapo utakuwa umetengeneza nyumba ya wageni na utakuwa salama pale utakapokuwa unapata mgeni yoyote yule pale, kwa sababu kumweka mgeni karibu na watu wako ambao unaishi nao au familia yako ni hatari zaidi, kwa sababu huwezi jua mgeni anakuwa ana mambo gani. Kuna wageni wengine wamekuwa na mambo ya ajabu hasa kwa familia. Kuna wengine wamekuwa ni wakatili, wakiwakatili watoto wetu na baadhi ya vitu vingine ambavyo vinakuwa havijakaa sawa. Haya, muonekano wa pili wa jengo ni huu hapa, kama ambavyo nakuonesha hapa. Huu sasa tumeweza kuongezea vitu tofauti tofauti. Nafikiri hapa nimekuonesha sample ya ramani ile ile ya mwanzo, lakini naweza nikakutumia hii kuweza kuelezea tofauti ambayo imekuja kuwekwa. Tofauti ya kwanza ni mlango wa jikoni, na tofauti ya pili ni hichi chumba cha single nacho kimekuwa ni self, kwa maana kumekuwa na self mbili. Ile eneo ambalo lina dressing room tulifanya kuwa self ya chumba hichi cha single. Mwanzo nimekuelezea upande wa sebuleni na choo cha public. Sasa tunakuja upande wa bedrooms. Ramani yetu ya kwanza yenyewe ina dining room, ina not dining room, ina dressing room, sehemu ya kubadilishia nguo. Kwa hiyo kwenye hii ramani yetu ya pili, sehemu ya kubadilishia nguo tumeibadilisha kuja kuwa choo ambacho kitatumika na muhitaji au mtu anayetumia chumba cha single bedroom. Nafikiri sasa hapo utakuwa umeelewa. Ila chumba kimoja hicho ambacho tumeandika master bedroom ndio kina nafasi kubwa ya kutosha na ni kikubwa kuliko hata hichi kingine ambacho kimeandikwa bedrooms kawaida. Kwa hiyo hichi kitakuwa termed kama self bedroom na kile kitakuwa termed kama self bedroom, kwa sababu vyote ni vyumba ambavyo vina choo ndani peke yake, ila havina kitu kingine cha zaidi ya choo. Hii ya mwanzo tuliita master bedroom kwa sababu ilikuwa ina choo lakini pia ina dressing room, lakini kwa sasa tumeinyima dressing room na tumeipa kuwa self bedroom, na hii nyingine single tumeipa hadhi ya kuwa self bedroom. Na kama ukiangalia mpangilio wote ni superb, na upana wa jengo ni mita 9.6 na urefu ni mita 8.1. Jengo ni dogo la kawaida sana, sio kubwa na halichukui nafasi kubwa sana, kwa sababu kuna kiwanja chenye upana wa mita 13 au miguu 13 na urefu wa miguu 13 pia. Jengo hili lina fit na linakaa bila tatizo, bila shida ya aina yoyote ile pale. Na ukija kuangalia sasa hivi tumekuwa tukizidesign ramani kulingana na sheria na taratibu za mpango miji ili kuhakikisha kwamba mhusika anayepata ramani basi anaweza akahudumiwa kwa kupata kibali cha ujenzi kutoka sehemu manispaa, iwe ni manispaa iwe ni halmashauri, kote kule. Kwa hiyo kulingana na sheria za mpango miji, ndio maana nakwambia kwamba kiwanja chako kitakuwa kiwe na urefu wa mita 13 sawa na upana wa mita 13. Ina maana hapo sheria zote za mipango miji zinakuwa zimetafsiriwa salama. Na hizi ni picha za muonekano wa 3D. Hapa naweza nikaendelea kukuelezea namna gani ambavyo jengo hili limepangiliwa. Nikukumbushe tu unatakiwa kutufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu ni muhimu sana ili uweze kufikiwa na video nyingi ambazo tunakuwa tukiziweka katika mtandao huo wa YouTube. Na ukiangalia jengo hili tumeweza kuliweka ni tofauti, hata muundo wa madirisha nao umekuwa ni tofauti na muundo wa paa pia umekuwa ni tofauti. Lengo tunajaribu kucompile, yani kuziweka double ili kupunguza idadi ya videos, kwa sababu ramani ni nyingi sana. Kama ambavyo umekuwa ukifuatilia hii channel hii kwa YouTube, tumekuwa tukiweka videos nyingi. Kwa hiyo tutajaribu kuweka video nyingi, lakini ili tusionekane kwamba tutakuchanganya kwamba video zinakuwa nyingi, tunajaribu kupunguzia kwa kuweka mbili mbili kwenye video moja. Huu ndio mlango upande wa jikoni kama ambavyo unauona, ambapo kwenye ramani yetu ile ya mwanzo hatukuweka, na sio kwamba hatuweki kwa makusudi, ni kulingana na mahitaji ya wateja wetu, kwa sababu kila mteja anakuja na mahitaji yake. Ni ngumu sana na ni mara chache mahitaji ya wateja kufanana. Kwa hiyo sisi tunahakikisha tunatengeneza kile ambacho mteja wetu anakihitaji. Kwa hiyo hata kama wewe unahitaji maboresho kwenye ramani ambayo tayari umeiona tumepost, tunaweza uka screenshot ukatutumia, na sisi tunafanya maboresho yale ambayo wewe unayahitaji kuhakikisha kwamba kile ambacho wewe unakihitaji basi unakifikia au unaadhimia azimio lako bila shida, kwa sababu sisi hatupo kukuwekea vikwazo, ila tupo kuhakikisha kwamba unaitimiza ndoto yako kumiliki nyumba ile ambayo wewe unatamani kumiliki na ni nyumba ya ndoto yako. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tumeweza kuboresha Kwenye ramani hii. Nikukumbushe tu kutufollow mitandao yote ya kijamii, lakini pia kuna jambo lingine ambalo watu wamekuwa wakiliuliza mara kwa mara. Mtu akiona ramani anauliza, bwana, gharama yake ya ujenzi roughly, yani anasema roughly inakuwa ni shilingi ngapi? Nikwambie tu kweli kwamba binafsi waga hatutoi gharama za ujenzi kwa sababu tunaamini kwamba gharama za ujenzi huwa hazifanani. Kwa hiyo gharama za ujenzi za sehemu A na sehemu B ni tofauti. Kwa mfano kwa watu wanaishi Dar es Salaam, nyumba unayojenga Masaki, nyumba unayojenga Mbezi Beach na nyumba unayojenga Vijibweni, gharama zake zitakuwa tofauti hata kama nyumba itakuwa ni moja. Kwa hiyo hali ya maisha ya eneo husika inaweza ikafanya gharama ya ujenzi kuwa kubwa au kuwa ndogo. Kwa hiyo gharama ya ujenzi inaamuliwa na hali ya maisha ya eneo husika ambalo wewe unaenda kujenga. Nikukumbushe tu unatakiwa kufollow Dalali Mpanda kama unahitaji kiwanja na upo mkoa wa Katavi, lakini pia kusubscribe YouTube channel yetu ndio ujanja, na utapata videos nyingi ambazo tunakuwa tunaziweka katika mtandao huo. Namba yetu ya simu ni 0758260690. Namba hii iko WhatsApp na inapatikana masaa yote. Unaweza kututumia message, tupigie simu, tupe ushauri, tupe maoni yako, lakini pia kwa mahitaji ambayo wewe unahitaji ramani, kwa unahitaji ramani ya design fulani, design hii hichi, design hichi, basi namba ni hii hii. Tupigie simu na sisi tutakusikiliza, tukupatie kile ambacho wewe unakihitaji. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.